Yeah, tunaendelea tena. Hii sasa ni ya nne kama kawaida. Sasa hapa tunamuona Elika anakutana na Leila, wanasalimiana pale, lakini Leila anamwangalia mara mbili mara mbili kama anakuwa na wasiwasi naye. Unaona, Elika naye anajibaraguza baraguza pale, anasalimia. Mimi nilikuwa nafika pale mara moja tu, mara Leila anageuka anamwangalia, huyu mtu ana jambo. Unaona, Bimo anaangalia picha mama yake, hizi picha alionyeshwa. Unaona Leila anamuuliza unaondoka lini? Bimo anamwambia bwana, mimi nitaondoka kesho. Kingine anashukuru sana na kushukuru sana Leila, na kushukuru, lakini kuna jambo mama aliniambia kuhusu mtu mmoja anaitwa Binuru, na hapa kwenye picha ni huyu hapa. Unamuona huyu hapa? Hapa walikuwepo wote sita, lakini kuna huyu wa saba haonekani. Huyu ndio Binuru na hajulikani Binuru alielekea wapi inavyosemekana. Hapa kuna jambo linaloendelea. Mama yangu alinionyesha hii picha, lakini hakutaka kuniambia shida ni nini, nini kinaendelea. Nuru huyu hajulikani alienda wapi. Walikuwa marafiki sana hapa kijijini na ilijulikana kweli ni marafiki, lakini haijulikani huyu mtu alielekea wapi. Sasa Leila akasema kweli unachoongea ni kweli. Leila akachukua picha akakaa nayo, akaamua sasa yeye kufuatilia. Ina maana kesi sasa inaanzia hapo sasa. Bituti anakutana na Leila, anamwambia oh, Leila, unajua hapa kijijini kuna tatizo. Hawa watu wanaokufa inavyosemekana wanakufa kwa laana. Uone wote wanakufa kwa vifo vimoja, wote vifo vinafanana. Hii ni laana. Leila akasema wewe Bituti, wewe unaongea nini? Yeye akasema ni kweli, ni kweli anachokisema. Akasema he, ni kweli, wewe utaona, mimi ndivyo ninavyokuambia hivyo. Leila akaondoka. Sinyanga ile pale inaonekana sasa Leila alichokifanya ni kuelekea kule makaburini, akaanza kwenda kufukua makaburi kwenye ule mwili wa yule bihana aliyefariki. Sasa akakuta kule unaambiwa kuna harufu mbaya, kuna nini, unaona. Alafu wakati anafukua kashaupata ule mwili, kuna maiti nyingi zinamjia, zinaanza kupiga kelele, Leila niokoe, Leila niokoe, si nini na nini na nini. Baadaye aligundua kuna kitu fulani mle ndani kwenye mdomo wa ile maiti, akaanza kukinyomfoa kukitoa. Mara maiti tena zikaanza tena kumvamia tena kwa mara nyingine, mara Leila niokoe, nena zipo kibao, yani ile kama mizimu itu kama mizuka inamtokea. Akatoka kwenye kaburi mkuku mkuku, naambiwa Leila huyo. Leila ikabidi akimbie kwao ti. Sasa asubuhi msikitini wanatangaza kuna mtu alifukua mwili wa maiti, sio alikuwa anatafuta nini, wanatangaza msikitini. Leila huku kalala yuko fofofo, kachoka na ile misukosuko aliyokutana nayo usiku. Anaamka asubuhi anakuta ile ile waya aliyoikuta kwenye mwili makaburini, amerudi naye kitandani, anaiona hiyo hapo. Leila akaamua kuondoka kuelekea kwa wapi? Kwa yule bibi mwingine alikoelekezwa kule kwa yule marehemu. Ndio anaenda kuangalia zile picha kwa mama yake Bimo sasa aliyefariki. Ndio anaangalia zile picha na kuanza kuchunguza. Sasa anaangalia pembeni, anamuona yule bibi Tuti yuko pale, anamwangalia, wewe umekuja kufanya nini huku? Huyu akasema sikiliza, mimi hapa nataka kuja kutafuta utafiti wa yule Binuru. Akasema wewe usimtaje Binuru hapa. Ukimtaja Binuru ni tatizo sana, na kuomba tafadhali. Akasema nimekuja kutafuta ufafanuzi wa Binuru. Mara wanaanza kusikia maajabu. Yule Bi Tuti anaanza kupandisha. Anapandisha mara anajiumiza, unaona anajikwangua. Kama anapandisha mashetani na Leila anapandisha mashetani anapiga kelele. Mara kumbe Leila anajikuta alikuwa peke yake. Bituti ndo yuko pembeni pale, anamwita, "He, wewe nini? Una matatizo gani? Kitu gani kimekukumba hapa?" Unaona bwana? Sasa Leila anaanza kushangaa. Anamuuliza wewe, mimi shida yangu ni kuja kuulizia masuala ya nani? Masuala ya huyu Binuru. Akasema wewe Binuru mimi sitaki kumsikia hata nini, sitaki kusikia jambo lolote, akafunga mlango. Sasa huku anaonekana Arifi anaingia ndani, anaona kuna miudongo udongo imetapakaa kwenye simenti. Anaangalia imeingia mpaka ufunguni mwa kitanda. Huyu nani aliingia humu na hii miudongo? Kuangalia chini ya kitanda anakuta kuna ile chepe ya kuchimbia. Akasema oh, kumbe ikaza alifanya Leila kwenda kufukia makaburi. Anaanza sasa kumind sana dada yake, wewe dada yangu umekuwa mshirikina, kwa nini unaenda makaburini unachimba? Akasema wewe usiseme, hapa kuna tatizo kubwa, kuna kitu nakichunguza. Akasema unachunguza nini ujinga? Kuangalia nje bwana, wakati wanazungumza yule anamfokea kaka mtu kwamba anaanza tabia za kishenzi shenzi na nini na nini. Kumbe bwana kuna mtu nje alikuwa anasikiliza maneno yote hayo wanayozungumza bwana. Yule ni nani? Ni yule Miss Tuti yule mwenye tabia ya kuvizia vizia. Sasa bwana, mimi nimeenda nimekuta kusa sinyenge pale. Mara bwana ashaongea maneno yote, Bituti kayasikia kakimbia. Unaona, akaenda kwanza kuyasambaza kule mtaani bwana huku bwana, kumbe vifo vinavyotokea hivi ni vya laana, au wamelaanika. Kumbe kuna kitu walikifanya, walimuua mwenzao shoga yao kwa sababu ya mwanaume, wivu wa wanaume ndio kitu kinachotokea. Sasa bwana mtaani yanaanza kusambaa mpaka yule askari anasema oya, msiongee maneno hayo ya umbea umbea, hayana udhibitisho wowote. Au akasema huyu naye vipi analeta mambo ya kisheria sheria hapa? Hii jambo limetokea kweli, watu wanakufa kwa laana. Unaona, sasa zimeanza kuwa story. Wamefikia na yule binti anaanza kumwambia.
Elika, bwana, nasikia watu wanauawa hapo kwa sababu ya laana. Kuna mtu alitembea na mume wao, sasa wakamfanyia kitu kibaya, ndio inaleta shida. Ah, huyu binti akajibu, bwana, mume wangu akitembea na nani na mwanamke mwingine, mimi namkamata mume wangu, siwezi kuwazuru wanawake wengine wenzangu. Sasa Leila wakati anafanya uchunguzi wake akaenda kwa Biteri mle ndani mle. Kwenda kwa Biteri anamkuta Biteri analia, kumbe kapandisha mizimu, sio yeye, lakini inaonekana kama ni Biteri ndo analia, anasema Leila, naomba unisaidie Leila, kuna tatizo kubwa walilifanyia ukatili, niliacha familia yangu kwa ajili ya uwivu wao, upuuzi, wakasema nachukua wame zao, eti mimi ndo nimewachukulia, wakaamua kuniua kikatili. Mimi naishi maisha magumu, kifo changu wakijatimia, wao ndo wakaamua kunihukumu na kunifanyia ukatili. Leila sasa akaanza kugundua kitu, ndo kwenda kumsimulia kaka yake na yaliyotokea yote, akamletea na ushahidi, lakini kaka yake Arifi yeye hataki kuamini hayo mambo, akasema wewe sasa hivi unakuwa mwenda wazimu wewe, haya mambo yachunguzwa na polisi, sio wewe. Wewe unachunguza yanakuhusu nini? Wewe sio mwanasheria, wewe kazi moja uliyoachiwa na mama yangu ni kwamba wewe kazi yako ni kuosha maiti. Sasa haya mambo unayoingilia ni ya nini dada yangu? Achana nayo, yatakuletea matatizo. Mimi nasema kila siku, hutaki kunisikia. Wakakumbatiana na Leila. Leila akaonekana anakiri. Sasa bwana, usiku umefika, kwa Biteri yule shetani anarudi na mikono yake ile ile, yani kifo cha yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, na Biteri inakuja hivyo hivyo. Anaanza kunyongwa usiku. Biteri anagaragara, anaambiwa kama kawaida. Biteri naye akawa amenyongwa, amefariki kama kawaida. Msikitini huko nako vile vile wanatoa taarifa, Biteri naye amefariki. Ndo wapo sasa wanafanya maandalizi ya kuandaa maiti na kumuosha kwenda kumzika. E bwana, naishia hapo, tukutane kwa ile nyingine inayokuja. Mambo yanaendelea kuwa mazito. Unaona picha ni mwosha maiti aliyekabidhiwa Leila, lakini kila anayefariki e bwana anakuja na vituko vile vile, maajabu. Unaambiwa mizimu kibao, majini si majini. Oa, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Nawapenda sana.